Bwana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametambulisha jezi za kuelekea kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho, huku pia Young Africans wakitambulisha jezi. Niko na mwamba GB 64, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Mambo yanakwenda.
Wana Simba mmezindua jezi za kimataifa, umeziona kwanza GB?
Nimeziona na Sunderland hajawahi kukosea. Yaani msimu huu Sunderland, yani ndo maana halisi ya ubaya ubwela. Kila kitu ni ubaya ubwela.
Kila kitu.
Yaani kwetu ubaya ubwela na kwao ubaya ubwela.
Lakini wanasema wao ubunifu uko juu zaidi kuliko ninyi bwana GB 64.
Wanabuni nini? Wana jezi.
Umeona?
Kwanza Yanga mpaka sasa hivi mimi sioni kama ana jezi. Hakuna jezi ya Yanga iliyotoka.
Bwana GB
Mpaka uwe na akili nyingi kama mimi ndo unaweza ukanielewa. Yanga ametoka kwenye uhalisia wake, hawana jezi.
una maana ya kwamba Young Africans hajatambulisha
Rangi ya gold ile rangi ya gold ya Azam, zile jezi ni za Azam kabisa. Umeelewa? Labda zile jezi tuwape Azam au tuwape Geita Gold, ndio wenye jezi zao. Yanga ana jezi ya Yanga ni rangi ya njano, yellow. Ile ni yellow. Jezi ya Yanga ni rangi ya kijani, ile ni kijani.
kwa maana kwamba katika zile hujaona jezi ya Young Africans.
Sijaona jezi ya Yanga, mtani ana jezi mwaka huu. Sisi tuna nyeupe, tuna nyekundu, blue inakuwa ni third kit. Lakini wao jezi zao zote ni third kit. Umeelewa? Lakini rangi halisia kwenye katiba ya Yanga ni kijani na njano. Umeelewa? Na nyeusi. Tena nyeusi inatakiwa inakshiwe. Iwe ni nakshi, sio iwe rangi halisi. Lakini ukiangalia jezi zilizotoka za msimu za Yanga zote, kuanzia za msimu za ligi mpaka hizi za nini za kimataifa. Tena kimataifa ndo kachemka kabisa. Afadhali ile njano njano ya nani? Ya msimu. Unaweza haiko kwenye gold wala haiko kwenye njano. Umeelewa eh? Na hata ile rangi ukienda kuitafuta, ukienda ukimwambia maduka wanauza rangi, nipe rangi ya njano, hawana. Mpaka umix ndio unaipata ile rangi. Sasa sio nature ya Yanga, nature ya Yanga ni yellow and green. Hiyo ndo rangi za Yanga na nyeusi inakuwa kama nakshi. Lakini sasa msimu hizi za kimataifa za klabu bingwa ndo amechemka kabisa, hakuna rangi ya njano. Ni goldi, nyeusi pamoja na nini? Labda hiyo nyeusi kidogo pamoja na ile kijani, yani dark green. Umeelewa? Sio rangi za Yanga, sisi hatujazoea Yanga vile. Kwa hiyo Yanga msimu huu hajatoa jezi. Simba tumetoa white, tumetoa red. Umeelewa? Sedi kit ni blue. Umeelewa? Lakini blue yenyewe ina nakshi ya nini? Ya rangi zetu.
GB 64 wao hawalalamiki, lakini ninyi mnazungumza kweli kweli. Wao wako tayari kwa rangi zao hizo hizo, lakini ninyi ndo mnapiga kelele. Hii
Siku zote mtu yoyote wa Yanga hawezi kusema uhalisia wa timu yake. Wewe tangu zunguke zunguke na Yanga hivi inapotea. Ushamsikia mtu wa Yanga hata mmoja anazungumza kuhusu mapungufu ya timu yao? Si unaona kasukumwa jumba bovu nani? Gamondi. Ameondolewa nani? Gamondi. Ndio kama kipindi kile Simba. Sisi watu wakati anasukumwa jumba bovu nani? Robertinho. Mimi sikuongea kwamba Robertinho ana matatizo yote, yenye matatizo ni viongozi. Tuzungumze uhalisia wa mpira. Umeelewa? Mwalimu yule ana matatizo gani? Kwa hiyo watu wa Yanga hawana nature ya kuzungumzia nini? Yaani watu wa Yanga wanakaa kishabiki. Sifa ya mshabiki ni kuzungumza mazuri tu ya klabu yake. Hakuna mwana Yanga anaweza akakaa kwenye figa ya uchambuzi ili aweze kuikosoa timu yake. Mtu wa Yanga haikosoi timu hata mara hii. Sijawahi kumuona mimi mtu wa Yanga anakosoa timu. Mtu wa Yanga hata itokee baya gani, atatafuta visingizio tu vya kumsukumia fulani au kusukumia kitu fulani. Umeelewa? Kama ile mechi waliofungwa na Azam wamemsukumia Lagija. Umeelewa eh? Kwamba yeye ndio chanzo alivyompa red card nani? Baka. Umeelewa? Ukienda hii ya tatu kasukumiwa nani? Kasukumiwa Gamondi. Lakini kuzungumza walisia kwamba timu yetu imechoka, uongozi ufanye lishafu ya wachezaji wenye umri mdogo ili tutengeneze timu, kwa sababu mpira wa sasa hivi ni commitment, mpira wa sasa hivi ni kujituma. Mpira wa sasa hivi hautaki bla bla, hauhitaji talent. Si upige kanzu, si umvue, si ufanye nini, upige tobo, hakuna. Mpira wa sasa hivi ni direct. Umeelewa? Mpira wa sasa hivi ni time. At what time do you defense? At what time do you hold? At what time do you what? Attack. Ndio mpira wa sasa hivi. Lakini hakuna mshabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga anaweza akazungumza uhalisia wa timu yao. Kwa hata hizi jezi. Umeelewa? Watakuja kuzungumza baadaye timu likishapotea sasa. Umeelewa? Likishapotea ndo huu uongozi unatuzingua, hata jezi zetu wamebadilisha. Yanga uhalisia wake, rangi zao sasa hivi tayari zishafanya nini? Zishapotea kwa Yanga.
Nakupa historia moja. Mimi wakati nasoma Tambaza, wakati Tambaza inataka kufutwa ifutike kwenye ramani ya nini? Ya jina la Tambaza, ili kuwa ile uhalisia wa Tambaza, kutokana na Tambaza ni wahuni. Kwanza walianza kuwa uniform za Tambaza. Iliondolewa ile, si unajua uniform za Tambaza za kwanza kijivu. Iliondolewa kijivu ikaletwa rangi fulani. Yaani kwenye kijivu haipo, kwenye pinki haipo, kama inataka kuelekea kwenye pinki iliyofifia. Umeelewa? Kwa hiyo na Yanga nayo rangi zao zinapotea. Rangi ya Yanga kwenye katiba ni green. Rangi ya Yanga kwenye katiba ni yellow. Hizo ndo rangi mama za Yanga. Umeelewa? Na ndio maana hata ukienda kwenye logo hizi uwezi ukakuta rangi ya Yanga, mfano labda kuna tangazo lolote, kuna kidude chekundu, Yanga havai. Yanga walishagomea Vodacom, unakumbuka wewe? Yanga walishagomea nani? Nani wale Kilimanjaro, unakumbuka? Yanga walishagomea nani? NBC, wameweka kidude cheusi, chekundu kile wametoa. Twiga mwekundu ule wamemkataa. Kwa nini? Kwa sababu wana nature na rangi zao. Rangi zao ni yellow na nini na green. Ziko wapi leo? Tayari jezi zilizotoka zina nini? Ni gold. Logo yenyewe ishabadilishwa. Sasa hivi logo ile pale rangi zake sio, kwa sababu logo ina kala. Kala za logo ziko wapi? Kwa hiyo sisi ndo tumetengeneza jezi za uhalisia wa Simba. Lakini wao wametengeneza jezi za Geita Gold, wametengeneza jezi za Azam.
Kwa maana ya kwamba kiufupi Young Africans ana jezi.
Hana jezi. Watavaa tu yale ma-t-shirt ya Geita Gold au nani au Azam. Lakini pale kiuhalisia hawana jezi.
Tukija katika ubunifu vipi GBC na
Hata kwenye ubuni hamna.
wamewasha mbali.
Hivyo kwa mfano kama ile jezi walioandika 5-5 na kuweka kale ka mkono. Barcelona alifungwa goli 8 na Bayern Munich. Bayern Munich uliona wameweka 8-8 kwa jezi zao msimu uliofuata. Liverpool alimpiga Manchester 7. Uliona jezi zao wametengeneza 7-7. Ule ni utoto. Ni utoto afu ni timu ndogo. Ule sio ubunifu, ule ni ujinga. Timu kubwa yoyote jezi zao zinakuwa zina nakshi ndogo kwa sababu kila mwaka you going to make it. Sasa utabuni mpaka lini? Kila mwaka unatakiwa utengeneze jezi. Tena sio jezi moja, unatakiwa utengeneze jezi zaidi ya mara mbili. Si ndio? Sasa utabuni uweke manakshi nakshi utaweka, matokeo yake ndo kama yale. So unakosa ubunifu, na mara unaweka reli, mara wameweka mafuvu, mara wanaweka saini za wachezaji, mara saini za viongozi. Wewe kuna jezi ushawahi kuiona wewe Arsenal, Liverpool, si Manchester, Bayern Munich, si nani nani, PSG wamevaa jezi zina saini za wachezaji au zina magorofa magorofa. Mpaka magorofa waliweka kwenye jezi. Lakini si Sunderland akosei. Sunderland anafuata timu kubwa zinatengenezaje jezi. Jezi nyeupe inawekwa plain, inapitishwa michirizi, inafanya nini? Hizo ndo nakshi na matangazo. Umeelewa? Hakuna mambo mengi. Jezi nyekundu hivyo hivyo. Umeelewa? Tatizo, ubora wa jezi ni kitambaa. Sio kuchola chola mle kuwekaeka madude dude. Ubora wa jezi ni kitambaa. Jezi ya Simba ukivaa na ili joto, jezi ya Simba una feel comfortably. Lakini nenda kachukua zile jezi za Yanga, kile kitambaa vaa sasa hivi na joto hili. Utamkuta mtu Yanga kaweka jezi begani hapo, jasho linamtoka. Si jezi zetu very comfortable. Ni kitambaa ambacho hadi timu za Ulaya zinavaa. Umeelewa? Angalia jezi za sasa hivi zilizotoka, umeona kile kitambaa? Arsenal, Liverpool ndio vitambaa ambavyo wametengenezea zile jezi. Sasa wewe unatengeneza kitambaa kizito kama gunia na hili joto la Dar es Salaam, labda zile Mbeya huko wapi, Mufindi, Lushoto huko, kwa wajomba zangu huko, Mgwashi huko kwa kina Mzee Gila, ndio unaweza ukafanya nini? Ukavaa jezi kama zile. Kwa rafiki yangu Zed Rosti, umeelewa? Kwao Mufindi si wapi huko, ndio unaweza ukavaa jezi kama hizo. Umeelewa? Labda uende Kigoma karibu karibu na kanda ya Ziwa kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Aramba. Umeelewa? Swaiba wangu ambaye ameniwezesha kuelekea Mwanza huko. Mr. Aramba yuko Kigoma. Ndio unaweza ukavaa jezi kama hizo sababu uko karibu na kanda ya Ziwa, jioni ile upepo wa kutoka ziwani na lakini wewe jezi huko Dar es Salaam hii na magorofa haya na huu moshi wa magari, noise pollution, mapollution kibao, joto kali. Sasa hivi mtu sasa hivi anatamani watu wavae singlet, hapo leo unaenda kumvalisha mtu jezi kama gunia. Umeelewa? Kwa hiyo Simba hatuna wasiwasi, jezi zetu ni bora, na nawaambia wana Simba, Twendeni kwa Sunderland, twende tukachukue jezi. Twende tukanunue jezi. Mimi kesho nakwenda kununua jezi zangu zote tatu.
Wanachukua zote bila masia.
Zote tatu bila masiala. Naenda kununua jezi zangu zote tatu. Na sasa hivi nataka nimpigie rafiki yangu hapa Zedi Roast. Maana ndio ananunuliaga jezi. Tampigia Zedi Roast kesho, kesho anitumie hela nikachukue jezi. Umeelewa? Na wale watu wa Simba waliokuwa wanataka kunisupport vile vile, GB sawa bwana, ili avae jezi, maana mimi natakuwa nivae jezi zote tatu. Mimi ndo semaji lao, ili nikionekana nionekane nimevaa jezi zote tatu. Wewe ukijisikia kumsupport GB ili aweze kununua jezi, wewe ingiza nini? Ingiza mpunga kwenye nini? Kwenye namba yangu ambayo ni 0678 68 29 63. Jina litatokea pale Asha Kivuruga, mama watoto. Kwa hiyo ndio utaliona jina linafanya nini? Linatokea pale. 0678 68 29 63. Hiyo ndo namba yangu. Au nenda kwenye Instagram yangu official _GB64 utaikuta namba yangu pale. Wewe tuma hela umsupport GB64 nipate sawa merchandise zile, ili tuelekee tarehe 27 tunaenda kumnyoa mtu. Hatuna wazee Bravo atatujua si nani. Na jezi ile na msemaji langu lishasema kabisa, ubaya ubwela.
Ameshasema
Yaani ubaya ubwela unatafuna watu, na Ahmed Ally sio mchezo. Ule msemo ujue wanaudiscuss huko Ujerumani, wazungu wanaudiscuss huko kwenye mashindano ya misemo bora ya dunia.
Ubaya ubwela mpaka duniani umeenda.
Umeingia ubaya ubwela. Umeelewa? Unatafuna watu, kuna mmoja akashatafuna mechi mbili mfululizo, ubaya ubwela ule. Umeelewa?
Ahmed Ally hana jambo dogo.
Na ubaya ubwela unaweza ukamtafuna mtu tena tarehe 26. Mechi na Hilal Omdurman, kwa sababu Hilal Omdurman nao Sudani huko. Wametengeneza t-shirt zimeandikwa nao ubaya ubwela. Ndio anakuja nazo hapa. Sio, umeelewa? Anaweza akaja kutafunua mtu taifa hapo hapo. Ubaya ubwela hauna mchezo, ule unatafuna kwa sababu ubaya ubwela unaambatana na kurjuani. Ukiwa umeitendea mabaya Simba, lazima ubaya ubwela ukutafune. Umeelewa? Kwa hiyo atafuna mechi mbili na mechi ya tatu na uhakika tarehe 26 mechi ya tatu.
Next week
Next week. Umeelewa? Kwa hiyo mwaka huu hatutaki mchezo, hakuna masiala. Umeelewa na kocha lile? Mpaka Azizi anamsogelea kocha wetu. Sio masiala bwana. Lile kocha la mpira Fadlu Davids.
Fadlu Davids. Lakini
Alafu mzalendo sasa anaipenda Tanzania. Yule South Africa anaipenda Tanzania.
wao wana chuma cha Mjerumani.
Kala jezi.
Wana chuma cha Mjerumani.
Wewe bwana, wewe kocha gani ule? Wewe kuna kocha mechi 8 hajashinda hata mechi moja. Mechi 8 kafungwa 4 kasuru 4. Kuna kocha haujaona statistics, msimamo wa ligi timu yake aliyotoka inashika nafasi ya mwisho. CTX Galaxy. Wa kwanza anaongoza Orlando Pirates, wa pili Mamelodi Sundowns, wa tatu Kaizer Chiefs. Umeelewa? Yeye wao wa mwisho, TX Galaxy ya mwisho. Inashuka daraja. Hapo unaenda unachukua mwalimu, hapo uende ukakutana na Ibenge. Ibenge ambaye anaijua Tanzania, anajua falsafa zote za mpira wa kibongo. Na ni mwalimu mkubwa, ana taji moja la shirikisho, ana fainali mbili za shirikisho. Na akacheza sana makundi. Kwa hiyo Ibenge ana akili nyingi. Ukitaja walimu wanne bora barani Afrika huwezi kumwacha Ibenge. Ibenge ukamchezesha na yule kocha kwa sababu Mjerumani. Shughuli ipo. Mimi na tarehe 26 shughuli ipo. Na Saudi Nabi amemshindwa Ibenge. Atakuwa huyu. Hivi na Saudi Nabi aliyoipeleka Yanga finali na huyu nani kocha? Na Saudi Nabi sio Kaizer Chiefs huko tena anafundisha timu kubwa na amemshindwa Ibenge. Huyu TX Galaxy inashuka daraja. Mechi 6 kafungwa 4 kasuru 2. Yaani ana pointi 2. Ligi ya South Africa, hapo useme una mwalimu. Kazi ipo. Mwaka huu ubaya ubwela. Ubaya ubwela unawatafuna, ndio maana unaona hadi kocha wamefukuza kocha bora. Ule ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Kocha bora, kocha alokupeleka mpaka robo finali tena kwa kishindo. Kocha alikupeleka makundi miaka 26, hujui makundi ni nini. Anakupeleka makundi. Leo unakuja kumfukuza kirahisi rahisi kwa sababu umefungwa na Tabora na Azam. Kirahisi rahisi tu. Ni sawa sana mwanamke akakuzalia watoto watatu, leo unamwacha eti kwa sababu kaongeza chumvi kwenye ugali, kwenye nani, kwenye mboga. Wewe una akili wewe? Kwa Yanga walichofanya ni sawa sawa na mwanaume aliyemwacha mwanamke aliongeza chumvi kwenye ugali afu kazaa naye watoto watatu. Kwa kukumbuka mazuri yote aliyomfanyia, unaenda kukumbuka kosa moja alilolifanya la kuongeza chumvi kwenye chakula. Ndio alichofanya Yanga ujue. Gamo ndo atamkumbuka. Wamepoteza tochi, Yanga wako mapangoni na mapangoni kuna kiza. Watamkumbuka Jibi anaongea hii mesali kila siku. Yanga wako kwenye mapango. Mashindano ya klabu bingwa ni mapangoni. Mambo yanayofanyika kwenye klabu bingwa, techniques, mbinu zote zile pale ndio mwalimu anatakiwa amulike. Where are you going? I'm going to find the owl.
Where I can pass in order to take out from the nini? From the caves. Hapo unafukuza tochi. Unakimbizwa kidogo, tuna kimdudu kidogo kinakuluma mara tatu, kimdudu kingine kinakuluma mara moja, unatupa tochi, unarudi tena unakimbizwa, unapoteza shimo. Lakini Nasreddine huyu nani alishawaonyesha mwanga kwamba jamani, tundu lile pale le tunatokea pale. Mamelodi alikuwa kashatolewa na Yanga. Diamond sio mchezo. Ucheze na timu namba 3 barani Afrika, sare dakika 180. Wewe unafikiri mwalimu wa mchezo mchezo? Alafu umemkosa Aucho, umemkosa Pacome, umemkosa nani?
Yeah.
Ya Kwasi. Alafu unaenda unapata sare mbili. Yaani nyumbani and home and away. Mnaenda kutola mikojo ya penalti. Alafu ulimfunga, goli linakataliwa. Gamondi sio mwalimu wa mchezo mchezo aisee. Unakuja unamfunga mtani 5. Hivi hayo mazuri yote Yanga wameshindwa kufikiria kwamba mtu atufanye. Labda hayo maslahi wameshindwa, maslahi anayotaka ni makubwa, lakini kama wamemfukuza kwa ajili ya hizi mechi mbili, hakuna uongozi Yanga.